Mganga mfawizi wa kituo cha afya Makorora katika halmashauri ya jiji la Tanga, Dr. Angelina Mashaka amesema kuwa kati ya watoto 228, watoto watano ndio huzaliwa wakiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo ni sawa na 2%. Hii hutokana na akina mama kuanza dawa za kufubaza virusi hivyo kwa wakati. Dr. Mashaka ameabainisha hayo wakati wa ziara ya kamati ya ukimwi ya halmashauri ya jiji la Tanga walipotembelea kituoni hapo, ambapo ameiomba kamati hiyo kuhamasisha wanaume kwenda na wenzi wao katika vituo vya kutolea huduma za afya. Dr. Mashaka ameendelea kwa kusema kuwa mwongozo wa kiafya unawataka wazazi wote wawili kuhudhuria kliniki kupata elimu juu ya virusi vya ukimwi.
Ikiwemo upimaji wa maambukizi ya VVU ambayo tunakinga maambukizi hayo kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto wakati wa ujauzito na kipindi cha mama kumaliza kujifungua, kwa sababu mtoto bado atakuwa ananyonya. Kwa hiyo bado pia tunachukua tahadhari ili mtoto asiweze kupata maambukizi. Kama alivyoeleza inshaji, kuna mafanikio makubwa kwa maana katika wamama 228 ambao wamepimwa na maambukizi, lakini watoto watano tu ambao sawa sawa na 2% ambao ndio wamepimwa wana maambukizi. Na baada ya kugundulika hivyo, watoto wale wanapelekwa CTC kwa ajili ya kuhudumiwa, kupata dawa kwa muda wao wote wa maisha. Lakini changamoto kubwa ambayo pia pamoja na elezea kwa kina mama ambao kuto kufika kliniki kwa wakati, wenzi wao pia ni changamoto. Mwitikio ni mdogo kwa wababa kuja kliniki, kwa sababu mama anapoanza kliniki huwa mwongozo unataka baba pia aje, kwa sababu tunapotoa elimu iweze kumfikia na baba, na hata ule upimaji ili na baba aweze kupimwa, ili pia anapoondoka hapa mama aweze kupata msaada kule nyumbani, kwa sababu mama yule atakuwa na mahitaji mengi. Lakini unaweza kukuta mama anashindwa kutoa maamuzi mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu mwenzi wake hakupata ile elimu. Wewe unapompima mama umekuta positive, lakini mama anashindwa kwenda kujielezea kule nyumbani kwa sababu hajui mapokeo yatakuwaje kwa baba. Tunaomba pia msaada wenu kwenye jamii kule, kwenye vikao, ili wababa wahamasike kufuatana na wenzi wao kuja kliniki.
Mama mjamzito akija kuanza kliniki, first visit lazima apimwe kwanza afya. Kwa hiyo tukimtambua na maambukizi, tunakuja naye hapa na tunamuanzia hiyo huduma ambayo itadili na mama. Baada ya hapo mpaka atakapojifungua tunakaa naye ndani ya mwaka mmoja na nusu. Akishajifungua tunakaa naye mpaka mwaka mmoja na nusu. Kwamba ule mwaka mmoja na nusu tunahakikisha kwamba mtoto aidha hana maambukizi au ana maambukizi. Wakati huo wote tunamwangalia na vipimo mtoto. Akishafikisha umri wa wiki 6 tunachukua kipimo ambacho kinaitwa DBS. Hicho ni kipimo ambacho kinatambulisha sisi mtoto kwamba amepata maambukizi ama la. Vile vile pia hao mama wana changamoto zao. Changamoto kubwa, mama anaweza leo aje kliniki siku yake ya tarehe ikifika, lakini wakati mwingine hawafiki. Lakini pia kuna mafanikio ambayo tunapata, wanameza dawa kwa wakati na watoto wengi tumewapima hawana maambukizi. Tuna watoto 2% kati ya watoto 228 ambao tumewatoa hapa, 2% ndio walikuwa na maambukizi kati ya hao ambao ni sawa na watoto 5. Kwa hiyo tunajitahidi kwa hiyo.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakataka viundwe vikundi vya kina mama wenye maambukizi ili waweze kupata mikopo inayotolewa na halmashauri.
Naomba pia tupate nafasi labda tuje tuweze kukaa na hawa kina mama tuone wamejiundaje na ni msaada gani tuweze kuwasaidia, kwa sababu na imani hata kule maendeleo ya jamii wametupa nafasi pia, vikundi vya kina mama wa HIV watatusaidia maendeleo ya jamii kuwapatia mikopo kwa haraka.
Flora Maingu, Tanga Television.